Kituo cha 8, akina mama wanamlilia Yesu.
Msifu Yesu Kristo. Njoni kwangu ninyi nyote mliosumbuka, njooni kwangu ninyi nyote mliosumbuka. Haleluya, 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 haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Ndio hicho tunachofanya sisi, tuilinde imani yetu. Mwisho mwishoni uimbe haleluya. Ndio maana tumetoka bondeni kule, tumetembea kwa mateso, kwa kujikwaa, lakini tumetambaa, mwisho mwishoni tufikie kilele. Na wewe kilele chako ni kufika wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hiyo ndio imani yetu. Nitaka leo tuilinde. Tushikilie imani yetu, tusiache imani yetu. Mimi ndugu zangu huwa nawaambiaga waumini wangu, yaani kuna watu wengine hawana imani sawa sawa. Leo wako hapa, kesho pale. Tunahitaji imani, watu wenye imani sawa sawa. Nyinyi bila shaka kina mama, kabla ya mashine mlikuwa na twanga, sio? Mimi nawaambia waumini hivi, tunakoboa mahindi, unakoboa baadaye unafanya nini? Unapepeta. Kwa nini unapepeta?
Baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani, mithili ya mchanga wa pwani. Naomba nijalie na mimi
Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririke, neema zinitiririke, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka.
Maisha yangu.
Rehema zinitiririke, rehema zinitiririke, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani, siri ya mchanga wako, ninaomba nijalie na mimi. Maombezi yako Maria,
Katika mateso yangu.
Naubeba kijasiri nasonga mbele. Silaha yangu msalaba, msalaba, msalaba. Silaha yangu msalaba, msalaba, silaha yangu msalaba. Katika mateso yote. Naongeza kijasiri nasonga mbele, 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 mbele. Naongeza kijasiri nasonga mbele. Naongeza kijasiri nasonga mbele. Naongeza kijasiri nasonga mbele.
Yesu anavuliwa nguo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, Yesu tunaona anavuliwa nguo, anatendewa tendo la aibu kupita kiasi. Anaonyesha jinsi gani ana upendo mkubwa, hata anakubali kuvuliwa nguo. Yesu alikuwa na uwezo kabisa wa kuzuia asivuliwe nguo, lakini aliacha apate aibu hii ili atufundishe sisi.